Huwezi kutaja brandi ghali za mavazi na fashion bila ya kuitaja Louis Vuitton, iwe kwenye eneo la mabegi, mapochi, miwani mpaka saa. Kampuni hii iliwahi kuwa brandi ya kifahari yenye thamani zaidi duniani kwa miaka 6 mfululizo, yaani kutoka mwaka 2006 mpaka mwaka 2012. Na kampuni hii hivi sasa inafanya kazi katika nchi 50 huku ikiwa na maduka 460. Hivyo tambua, kama utanunua begi la LV Kariakoo, jua kabisa kuna asilimia 90 begi hilo ni feki. Kampuni hii hivi sasa inakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 30. Licha ya kuwa brandi hii ni ya kifahari sana, jambo la kushangaza ni kwamba ilianzishwa na kijana maskini sana ambaye alikuwa akifanya vibarua vya hapa na pale. Hii inatueleza kwamba si kila maskini ana mawazo ya kimaskini. Katika video hii nitakuletea historia ya brandi hii mwanzo mpaka mwisho. Wakati najinyosha vizuri kukupa simulizi hii, tafadhali jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini na usisahau kulike video hii hata kama bado hujaangalia. Bongo Fasta hatunaga mbambamba, tunajua lazima video hii utaipenda. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Brandi hii ya Louis Vuitton imebeba jina la mwanzilishi wake wa kwanza aliyeitwa Louis Vuitton. Louis alizaliwa tarehe 4 Agosti mwaka 1821. Alizaliwa katika familia ya mafundi, maseremala na wakulima. Akiwa na umri wa miaka 10 tu, mama yake aliyekuwa mfanyabiashara wa kofia alifariki dunia. Hivyo baba yake baada ya muda akaoa mwanamke mwingine. Lakini pia haikupita muda, baba yake akafariki dunia. Hivyo Louis akabaki mikononi mwa mama wa kambo. Mama huyu hakuwa na roho nzuri, alimpa wakati mgumu sana mtoto Louis, jambo lililomfanya akachoka sana. Hivyo akaamua kuondoka nyumbani kwao huko Ancha, Ufaransa mwaka 1835 akiwa na umri wa miaka 13 tu. Hakuwa na sehemu ya kwenda, hivyo akaanza kufanya vibarua vya hapa na pale, akihama kutoka kijiji kimoja mpaka kingine, mji mmoja mpaka mwingine. Louis anadaiwa kutembea kilomita 470 hadi akafika jijini Paris, lakini tuelewane kidogo, alikuwa akikaa kwa muda kwenye miji iliyo njiani. Aliwasili jijini Paris mwaka 1837. Ilikuwa ni katikati ya mapinduzi ya viwanda, hivyo akakutana na mtu aliyeitwa Monsieur Moreca, mtengeneza mabegi aliyefanikiwa. Na kwa kuwa Louis alitoka katika familia ya watu wenye ujuzi wa mikono na wenye uwezo wa kutengeneza vitu, haikuwa shida kwake kupata kazi hiyo na kuielewa kwa haraka sana. Ndani ya miaka michache, Louis alijizolea sifa miongoni mwa watu wa tabaka la wanamitindo wa Paris kama mmoja wa wataalamu wa kutengeneza mabegi jijini humo. Bosi wake pia alivutiwa sana na kijana huyu. Baada ya muda, Ufaransa ilikuwa chini ya utawala wa Napoleon wa tatu, na mkewe alipenda sana vitu vya fasheni na ghali. Hivyo kwa kuwa Louis alikuwa akisifika sana, akaajiriwa kama mtengenezaji wa mabegi binafsi wa mke wa mtawala wa Ufaransa, mwanamke aliyeitwa Eugene. Mwanamke huyu alimsifia sana Louis kwa kusema anampa nafasi ya kuweka nguo zake nzuri kwenye namna nzuri ya kupendeza katika mabegi. Hii ilimpa Louis sifa kwa wateja wengi wasomi na wa kifalme ambao walimpatia kazi za kutosha. Baada ya kufanya kazi na mke wa Napoleon kwa mwaka mmoja, mnamo mwaka 1854 alifungua duka lake la kwanza, na mwaka huo huo akiwa na umri wa miaka 33, Louis alimuoa mwanamke aliyeitwa Clemence Emile mwenye umri wa miaka 16. Wakati huo mabegi mengi yalikuwa ya ledha na yalitengenezwa juu yakiwa yameinuka kidogo ili kutoruhusu maji kutuama na kuingia ndani ya begi, lakini yalileta ugumu pale ambapo mtu alikuwa akisafiri na akataka kuyapanga mabegi hayo akiyapandanisha moja juu ya jingine. Hapa ndipo Louis alipopata wazo juu ya kutatua tatizo hilo, hivyo akajaribu matilio mbalimbali, hatimaye akaja kupata matilio ya canvas, matilio yaliyokuwa mepesi, hivyo begi halikuwa zito sana, lakini pia hayakupitisha maji. Hivyo Louis aliweza kutengeneza mabegi yake katika namna ambayo juu panakuwa flat na watu wanaweza kuyapanga vizuri kwa kuyapandanisha. Baada ya miaka miwili, mabegi haya yalikuwa habari ya mjini. Katika mwaka 1860, handbag hazikuwa maarufu sana, kwani wengi walidai zinawaumiza na ni nzito. Lakini Louis akaja na idea ya handbag za material ya canvas ambazo zilikuwa nyepesi na za aina mbalimbali ambazo wanawake waliweza kumatch na nguo zao. Hivyo baada ya muda zikaanza kupendwa sana. Biashara ilikuwa ikienda vizuri sana, lakini mwaka 1870 mambo yakaharibika. Vita ya Franco-Prussian ikaanza iliyowahusisha Wafaransa na Ujerumani. Hali haikuwa shwari kabisa, Ilimlazimu Louis na mkewe na mtoto wao aliyeitwa Georges waende kuishi katika kambi ya wakimbizi iliyokuwepo jijini Paris. Maisha yao hapo yalikuwa magumu sana, kwani kulikuwa na njaa kali. Baada ya vita kuisha, biashara zilianza kujikongoja zikikua na bei ya vitu ilikuwa chini sana, hasa majengo. Hivyo Louis akatumia akiba yake kidogo kununua sehemu ya duka jijini Paris. Louis na mwanae Georges walianza biashara upya, na baada ya kufanya kazi kwa miezi kadhaa, mambo yalianza kuwa mazuri. Wakati huo kulikuwa na teknolojia iliyowawezesha watu kutengeneza maua mbalimbali katika matilio ya fabric. Hivyo Louis akaanza kutengeneza mabegi yenye mistari mistari, jambo lililowavutia sana watu. Oda zilianza kutoka maeneo mbalimbali duniani, hivyo Louis ikabidi afungue duka jijini London. Na kama ilivyo kawaida yake, wateja wa mwanzo walikuwa ni watu wa hadhi ya juu na wale waliotoka familia za kifalme. Mpaka kufikia mwaka 1892, biashara yake ilikuwa kubwa sana na alifahamika kama mtu anayewatengenezea bidhaa watu wa hadhi ya juu. Lakini mwaka huo huo kuna jambo linatokea. Siku ya tarehe 27 Februari, Louis anafariki dunia akiwa nyumbani kwake, na chanzo cha kifo chake kinadaiwa kuwa kansa ya ubongo. Mustakabali wa biashara hiyo unabaki mikononi mwa mtoto wake aitwaye Georges, ambaye pia alikuwa na ujuzi wa biashara hiyo, kwani alifanya kazi na baba yake kwa muda mrefu. Mwaka 1893, Georges anasafiri mpaka Marekani kwenda katika maonyesho ya biashara yaliyoitwa World's Columbian Exposition Chicago. Akiwa huko, alitambua kuwa anahitaji kuwa na mfumo wa mauzo wa kimataifa, na kwa bahati nzuri sana akakutana na mtu aliyeitwa John Wanamaker. Mtu huyu alimweleza Georges kwamba wanatakiwa kufungua store yao New York ili watu waweze kuagiza kutoka hapo, na akamweleza kuwa wanatakiwa waweke price tag, yaani kibandiko cha bei kwenye kila bidhaa yao ya store hiyo. Na store hiyo ikawa ya kwanza nchini Marekani. Mwaka 1896 Georges akatengeneza nembo maarufu ya LV ambayo inatumika hadi leo. Nembo hiyo aliitengeneza na ikawa kwenye mabegi kama kumbukumbu ya baba yake aliyeanzisha brandi hiyo. Georges alikuwa na mtoto aliyeitwa Gaston Vuitton ambaye pia walianza kufanya kazi pamoja. Ilipofika mwaka 1936, Georges naye akafariki dunia, hivyo kampuni ikawa mikononi mwa Gaston. Katika miaka mitatu tu ya Gaston kufanya kazi, vita ya pili ya dunia ikaanza. Gaston alitamani sana kuipeleka mbali biashara hiyo kiasi kwamba akaanza kushirikiana na serikali ya kinazi ya Hitler, jambo ambalo lilikuja kuichafua sana brandi hii hapo baadaye. Baada ya vita kuisha, kampuni ikaanza kuendeshwa na watoto wa Gaston na Gaston mwenyewe, ambao baada ya baba yao kufa mwaka 1970 walishindwa kuiendesha kampuni hiyo, hivyo wakamwomba mume wa dada yao aliyeitwa Henry Racamier aichukue nafasi ya uongozi. Mtu huyu alikuwa vizuri sana kwenye biashara na akaipeleka kazi hiyo kwenye masoko ya dunia, huku kukiwa na maduka mpaka bara la Asia katika nchi kama Japan na China. Mwaka 1987 kampuni ya LV ikawa public na wakaungana na kampuni ya Moet Hennessy, lakini baada ya muda wa kufanya kazi kukawa na mgogoro kati ya Henry na rais wa kampuni ya Moet aliyeitwa Alain Chevalier. Ili kumudu mpambano huo, Henry akamuita mtu aliyeitwa Bernard Arnault ili awe pembeni yake. Hakujua kuwa mtu huyu ana ukaribu na vigogo wa kampuni ya Moet Hennessy, hivyo akamgeuka, na alipoenda mahakamani Henry akatolewa katika nafasi ya uongozi. Kampuni ilikuwa imeshuka sana mpaka pale alipoingia kiongozi aliyeitwa Yves Carcelle. Kiongozi huyu alianza kutembea katika maono ya mwanzilishi wa kampuni hiyo, Mzee Louis Vuitton. Akaalika madizaina kadhaa ambao walileta aina mbalimbali ya begi za LV. Wakaanza kushirikiana na kampuni maarufu huku wakileta bidhaa mpya kama vile saa na miwani. Wakaongeza ubora wa mabegi yao, ambapo baadhi ya mabegi yalipitia hatua 300 kukamilika. Wanaotengeneza mabegi walitakiwa kupitia mafunzo ya miaka 2 ili kufuzu viwango vya kutengeneza bidhaa hizo. Na hivi sasa kampuni hii ni kubwa sana duniani kote, inapendelewa na watu maarufu na watu wa hadhi kubwa. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kujiunga nasi katika video inayofuata. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.